Refuge for the needy. Oh Lord, you are my Lord, I will praise your name. You have done marvelous things long, long ago, a refuge for the needy. Brother of courage, sister of courage, there is hope beyond the fear. There is success beyond the failure. All love to be love. Brother of courage, sister of courage, there is hope beyond the fear. There is success beyond the failure. All love to be love.
Amen.
Nyote kwa sababu ya kuonelea tena ni vyema tuchangamane katika mahali hapa kwa kulinena na kulisikiza neno la Bwana. Nimeshangaa sana tena sana tena sana. Hebu dadangu simama. Sio, mmeniambia naitwa Wachira.
Oh, mimi.
Eh. Pesa yako ni gani?
Mimi ni mwalimu.
Kanisa lako.
Kanisa.
Eh.
Ruai Township.
Eh?
Ruai Township.
Ruai Township. Hii yenye tuko hapa?
Eh.
Nafasi hii kwa wenzetu wote wanaotusikiza kupitia 89.7 FM. Hivyo dada Kemi, nataka kukushukuru kwa sababu umeamua kupeperusha vipindi hivi tunavyoviendesha kutoka maeneo haya ambayo ni ya Ruai Township, tunapoendelea na mahubiri ya Injili kwa muda wa majuma mawili. Hivyo wenzetu wasikilizaji wote, tena leo ni siku ya tatu tunaendelea kupeperusha vipindi hivi. Mahali popote mlipo, tunawaalika katika ukumbi huu. Tuamini kwa ajili ya maombi. Baba wetu mtakatifu, tunachukua nafasi hii tena kuliinua na kulitangaza neno lako. Tunaomba unyenyekevu, tunaomba msamaha wa dhambi, utuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyotiririka Kalvari, ili ya kwamba neno lako lipate nafasi katika maisha yetu wanenaji na wale watu wanaosikiza, lituandae katika maisha haya hata katika maisha yajayo. Sasa Mungu wetu, na kuomba yule Roho mwenye ameelekeza wenzetu katika nyimbo, dada wetu Wachira katika kipindi cha afya, nami pia akaniongoza katika kipindi hiki cha mafundisho ya Biblia, ili Mungu wetu yote yatendeke kwa utukufu wako. Ndivyo tunavyokuomba na ni kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Nina uhakika tuliposimama hapa siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Tukaanza ya kwamba ni nani ambaye tunastahili kumtegemea. Tukachunguza kulingana na lile fungu lililopeana kwa mahubiri haya kutoka kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 7 na wa 8. Tukaliandaa vizuri, tukaona hakika inasalia kwamba Mungu ni mmoja ambaye ni Mungu Baba, ndiye tunasujudia na ndiye tegemeo letu. Jana, sababu mambo ya Ukristo yanafanywa katika mahusiano. Sasa ndio tukagundua kuna tena mwingine atakayetuelekeza kwa huyu Mungu Baba anayemfahamu vizuri. Tukaingia kuindani, tukaona kazi zake ambazo dada wetu Wachira leo kulingana na kipindi cha afya tena amemleta kama mkombozi wa kuokoa katika dhambi na kuponya katika magonjwa. Tumegundua ni yule yule mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa tukiwa katika hali hiyo na tuko katika nyakati hizi, ni kitu gani nastahili kufanya ili ya kwamba niwe rafiki wa huyu Mungu, niwe rafiki wa njia yetu ambaye ni Kristo? Hapo ndio tuko siku ya leo. Kitabu ni Warumi 13, ukianza mstari wa 13 Baada ya kusoma 13 nikiendelea kuuchenga ili ya kwamba usome 12 tukienda mpaka 11. Nimesemaje? Kevin, nimesemaje? Unaanzia wapi?
Warumi 13 13 12.
Alafu hiyo sauti ni kama imeanza kubadilika kidogo. Sasa hebu soma tusikie vile Mungu anasema. Maandiko yanasemaje?
Warumi 13:13 inasema hivi: basi na tuenende kwa adabu
Basi na tuenende kwa adabu. Kwa hivyo wazo la mbinguni na wito wa mbinguni kwangu mimi Innocent Wabuyele, na wewe msikilizaji kupitia 89.7 FM, na wewe unaotutazama kupitia kwa mitandao yetu, na wewe uko hapa mkutanoni, Mungu anatushauri tuenende kwa adabu. Kwa hivyo nguzo ya muhimu katika maisha ya kwenda mbinguni, sehemu ya kwanza ni lazima tuwe na adabu. Adabu ya namna gani? Katika maadili ya kuishi, katika maadili ya kufaa, katika maadili ya kukua, na katika maadili ya kutenda mema. Tena sehemu ya pili tunaendelea kusema
kama inavyopaswa wakati wa mchana, na si kwa kufanya karama za ulafi na ulevi.
Kidogo. Unajua sasa hiyo sauti ni kama haijakuja vizuri.
Check, one, two.
Irekebishe ndio. Najua ni kwa nini nataka iwe sawa. Shida ni kwamba kule hewani kwenye naenda sasa inaleta shida, ndio shida. Dakika ngapi?
Tunatumia sauti yako kutengeneza. So endelea.
Asante sana. Tuendelee katika ile fungu.
Inasema hivi, kama ivyowapasavyo wakati wa mchana.
Kwa hivyo kama itupasavyo wakati wa mchana, inapotamka mchana na kuna usiku pia, sababu kila kitu, kila tendo li katika sehemu mbili. Kwa hivyo Mungu anatuambia tuenende kwa adabu kama itupasavyo wakati wa mchana. Swali, mchana ni kitu gani inakuwa pale? Ukiwa katika mahali hapo, nafikiria najua kwamba unajua kwenye huko, nataka urudi nyuma katika Mwanzo 1 mstari wa 16 ndio tuone sehemu mbili katika mchana ni kitu gani inatendeka na mambo gani tunastahili kufanya katika mchana. Maandiko yanasemaje?
Mwanzo 1:16 inasema hivi, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Biblia inasemaje? Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
mwanga mkubwa utawale mchana
mwanga mkubwa utawale mchana na mwanga mdogo utawale usiku.
na mwanga mdogo utawale usiku.
Kwa hivyo kuna mianga miwili. Wewe tukitumia akili ya kawaida, ukitazama sasa kuna mwanga wa mchana, unafikiria huu mwanga unaotawala mchana unaitwaje kwa jina la kuelewa?
Jua.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Jua.
Si ndio hiyo? Hilo ndilo jibu. Kwa hivyo ambaye ni mtawala wa mchana, ambaye ni mwanga wa mchana, anaitwa ni jua. Kwa hivyo tumeambiwa tutembee katika mwanga wa mchana ambayo ni jua. Tena kuna mwanga mwingine mdogo ambayo ni mwezi, unapatikana usiku. Tuko pamoja?
Naam.
Ikiwa sasa ndio huu mwezi unayong'aa katika mchana, mtu wa nyakati za mwisho anayeenda mbinguni, tumeambiwa tutembee katika mwanga wa mchana unayong'aa, na tena kuna mwanga mwingine wa usiku. Je, huyu mwanga wa mchana una uhusiano wa namna gani? Zaburi 35 mstari wa 5 na wa 6. Maandiko yanasemaje?
Zaburi 35
Mstari wake ni wa 5 na wa 6.
5 na 6.
Biblia inasema
Inasema, wewe kama makapi
wewe muwe kama makapi
yapeperushwayo na upepo,
yapeperushwayo na upepo,
malaika wa Bwana akiwafuka.
Malaika wa Bwana akiwafuka.
6 inasema hivi, njia yao na iwe giza ya utelezi,
Njia yao na iwe giza ya utelezi,
malaika wa Mungu, malaika wa Mungu akiwafuatilia.
malaika wa Mungu, malaika wa Mungu Akiwafuatilia. Kwa hivyo ndugu wapendwa, sisi tumekuwa kama makapi, tuko ndani ya giza. Sasa ndiyo Mungu Ametuma malaika zake kwa sababu ya upendo wake, akikuonya mimi na wewe, ili ya kwamba tuambukize mwanga. Sasa huu mwanga tumegundua kwamba tunatembea kwao. Huu mwanga ni nini? Ili kwamba nikiuelewa nitembee kwa huo mwanga nifikie ufalme. Waraka wa pili wa Petero 1 mstari wake ule unaitwa wa 19 kuteremka. Maandiko yanasemaje?
Waraka wa pili wa Petero
1 tukianza mstari wa 19, Biblia inasemaje?
1:19. Nasi tunapo pia neno la hakika
Nasi tunapo pia neno la hakika
zaidi la unabii,
zaidi la unabii,
ambalo mtafanya vyema
ambalo tutafanya vyema tukiliangalia kwa bidii.
mkiliangalia kwa bidii,
Unajua kitu chochote unachoambiwa ukitekeleze, ukiangalie, ukifuatilia kwa bidii ni kitu cha muhimu kwako wewe na kwa yule mwenye na kuagiza utende jambo hilo. Kwa hivyo huyu Mungu akituambia tuangalie hili neno kwa bidii na kulifuata, ndilo faida kwake na faida kwetu. Naendelea kusemaje?
kama vile nuru ing'aavyo gizani,
Kama vile nuru ing'aavyo gizani
hadi mapambazuko na nyota ya asubuhi
hadi mapambazuko na nyota ya asubuhi itokee itokee mioyoni mwetu.
itokee itokee mioyoni mwenu.
Kwa hivyo kuna mwanga tumepewa ili ya kwamba ni kama nyota ing'aayo ya asubuhi. Kuna tafsiri nyingine ningetaka unisomee kutoka hapo. Hii yake hii Biblia ameweka tafsiri nyingine ambayo haikuji vizuri. Hebu mpatie Biblia yako asome huko. Uko nayo ile yako? Chama ile yako George. Mkimbishe kwa haraka. Ukiwa umefungua waraka wa pili wa Petero 1:19. Anisomee hiyo tafsiri itakuwa vizuri.
Hii ni mgonjwa.
Hakuna yenye imepona. Si udunge sindano. Ile yenye ulikuwa unasoma jana umepeleka wapi?
Ni sawa hii?
Sio ndio ulikuwa unaulizia. Mfungulie waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Petero 1:19. Sawa, rudia ile fungu kutoka hiyo tafsiri. Maandiko yanasemaje? Waraka wa pili wa Petero 1:19. Biblia inasemaje?
Nasi tuna lile neno la unabii
Nasi hiyo ndio tafsiri nilikuwa nataka. Tuna lile neno la unabii
lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo munaliangalia
ambalo muliliangalia kama taa ing'aavyo mahali penye giza,
ni kama taa ing'aavyo mahali kwenye giza.
mwafanya vyema mpaka tutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mwafanya vyema mpaka tutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kushuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo hapa tumeambiwa katika Warumi ili ya kwamba tuenende katika nuru, na hii nuru ndiyo tumeitafuta. Tumeona kwamba Mungu aliumba. Sasa kuna vile ameelekeza, amepeana kwamba tumepewa neno la unabii ni kama taa ing'aayo chini miguuni mwetu. Sasa hii taa ni gani nafaa kuwa nayo ili kwamba nifikie Kristo? Zaburi 119 mstari wako wa 105. Maandiko yanasemaje?
Zaburi ngapi mwalimu?
119 mstari wa 105, ili kwamba tuchunguze hii taa ambayo tumeambiwa ni ile tochi tunatumia usiku, ni taa unatumia kama pale umewakisha, ni taa za gari ama ni taa ya namna gani? Maandiko yanasemaje?
Inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo hili neno ambayo ni mwanga wa miguu yetu, sio kwamba ni taa yoyote isipokuwa ni neno, na hilo neno ukiwa nalo unakuwa na taa. Sasa hili neno huwa nalipata kwa nani na mwenyewe ni nani? Ninafaa kuwa naye nikamilike katika neno. Yohana 1:1 maandiko yanasemaje?
Yohana
1:1 maandiko yanasemaje?
1:1 inasema hivi:
Haujafika.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo hapo mwanzo palikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyu neno alikuwa ni Mungu. Huyu sasa ndiye huyu neno aliyekuwa kwa Mungu. Sasa aliyekuwa kwa Mungu akakuja kuwa wa faida gani wa namna wangu kwangu, ili ya kwamba nikiwa naye hakika nitafika mbinguni. Kitabu Yohana 3 mstari wa 16. Maandiko inasemaje?
Yohana 3.
16, Biblia inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa hivyo huyu neno ambaye ukiwa naye anakuwa kama taa, utembee katika nuru, ndiye mwana wa Mungu, na alianza kutuelekeza katika hiyo nuru. Ni nini tunathibitisha? Hakika yeye ni nuru na ni mwanga wa Mungu. Mathayo 12 mstari wa 8, ili ya kwamba tuone huyu amesemwa kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na tumeambiwa ni huyo neno. Sasa huyu neno ni nani ambaye ni nuru wa ulimwengu? Maandiko inasemaje?
Mathayo 12
Mstari ni wa 8.
inasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana.
Kwa maana mwana wa Adamu, hiyo ni gani unasoma? Mbona hajakuja vizuri?
12 8
8. Hebu soma 8:12.
8:12 inasema hivi: bali wana wa ufalme.
Mbona hiyo ni kitabu gani unasoma hiyo?
Mathayo
Nisomee Yohana 9. Yohana 9 mstari wake ule wa 6 na wa 5.
9:6 inasema hivi: alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate.
Inasemaje? Alipokwisha kusema hayo, akatema mate chini. Hiyo ni gani unasoma hiyo? 9, hiyo ni 5 ama ni ngapi?
9:6
Anza 5, nimesema anzia 5.
inasema hivi: muda ulipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Kwa hivyo hiyo ndio point nilikuwa natafuta. Muda yeye alipo ulimwenguni, yeye ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo huyu ambaye ni neno ndiye nuru ya ulimwengu, ambaye ni Yesu Kristo akiwa kwetu, yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo tukiambiwa tutembee katika nuru, ni kutembea katika Kristo. Je, ni jinsi gani nitatembea katika huyu Kristo ili ya kwamba akiwa yeye ni nuru? Nisomee Yohana 15 tukianza mstari wa 4, ili ya kwamba tuone katika hicho kipengele yeye ametuandaa namna gani kutembea katika hiyo nuru, na yeye kwa sababu yeye ndiye nuru. Maandiko yanasemaje?
15 hii inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kwa vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kwa vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nasi, kadhalika nasi
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
tusipokaa ndani yake. Endelea kusoma. Endelea kusoma.
Mimi ni mzabibu,
Sasa huyu Yesu ndiye mzabibu na sisi ni matawi.
ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake,
Tukakae ndani ya huyu Yesu nasi ndani yake tutazaa sana, maana pasipo yeye
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Kwa hivyo katika kutembea kwa nuru, sio nuru hii tunayoiona. This is a metaphor yenye tumepewa. It is an analogy ya kwamba nuru yenyewe ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Akikaa kwa maisha yako utakamilika katika yote na utatenda yote katika ukamilifu wake. Nafikiri hiyo imepatikana. Turudi sasa katika Warumi. Hiyo nimejenga sana, nimeona kama hiyo chapter itaisha, lakini hata kesho ni siku. Naendelea kusema.
Inaendelea kusema hivi Warumi
Nakumbuka Warumi penye tulikuwa.
13:13.
Inasema
Nitaanza mwanzo, inasema hivi: kama ilivyohusika na mchana Na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi,
Sasa hapo umeenda sana. Si unaona kulikuwa na nuru. Sasa hiyo nuru tulikuwa tunaenda chapter nyingine. Si unaona hayo ukiepuka hayo utakuwaje? Anza vizuri sasa.
kama nilivyohusika na mchana.
Na mchana na tuenende kwa adabu.
Na tuenende kwa adabu,
Tuendelee.
si kwa ulafi
Si kwa urafi.
na
Unajua mambo ya urafi, hata wewe Kevin msomi wangu nikikuuliza unaonaje mambo ya urafi siku hizi, mambo ya kukula?
yamezidi.
Si yamezidi?
Naam,
Si ukipata nguruwe ni kitoweo.
unakanyaga.
Kila kitu unakanyaga. Sasa hiyo mambo ya urafi ndio imeenea sana. Na urafi, Mungu anatuonyaje kuhusu urafi? Luka 21 mstari wa 34. Kuna vitu tunastahili kuzingatia na kuepukana nazo katika wakati wa mwisho tunapongojea marejeo ya Yesu. Maandiko yanasemaje?
Kitabu kipi mwalimu?
Luka 21:34 tu kuhusu mambo ya urafi. Yesu anatuonyaje?
Luka
Amo. Na huyu alikuwa ananiambia anaitwaje? Anaitwa
Abu.
Huyu mwingine anaitwa Abrahamu ako wapi?
Abu.
Kuja unifungie hii kitu hii inanisumbua. Endelea kusoma hiyo Luka 21:34.
21:34 inasema hivi: basi jiangalieni mioyo
Basi jiangalieni. Yaani Mungu anatuambia mimi nijiangalie, wewe unayenisikiza ujiangalie, na wewe umekaa hapo ujiangalie. Tujiangalie kwa jinsi gani?
yenu isije ikalemewa na ulafi
Mioyo yetu isije ikalemewa na urafi. Unajua kuna watu sana sana, nikubalie nitumie akina mama ndio wengi duniani na ndio warafi sana. Sababu napata mama anaweza kaenda sokoni, ananunua mandazi yenye imepikwa, amenunua samosa, amenunua unga ngano, amenunua nyama yenye imechomwa na amenunua kuku. Vyote anapika kwa pamoja. Huo unaitwa ni urafi. Wacha waende sherehe. Wakiwa katika sherehe, mama akijaribiwa akipewa mandizi ni kukula, akiona kuku kuonja ndio kukula kusidi, samaki jinsi hiyo mpaka tumbo inaharibika. Mungu anatuambia tusije tukalemewa na urafi. Jambo lingine naendelea kusema na ulevi.
na ulevi.
Kwa hivyo hayo mambo mawili katika nyakati za mwisho yatachukua safari ndefu sana na nafasi kubwa katika maisha yetu. Lakini Mungu ametuambia ikiwa tuko katika nuru na tunataka kuingia pale, lazima tujiepushe katika mambo kama hayo. Turudi kwa Warumi.
Inaendelea kusema hivi: na ulevi
Na ulevi tumeona vile Mungu amekataa. Endelea kusema na lakini tutakuja kuzungumza kiulevi kiundani sana.
si kwa ufisadi,
Si kwa ufisadi. Sasa angalia, nikikuuliza mzee Ibrahim, unaona ufisadi siku hizi umeingia mpaka ndani ya makanisa, umeingia mpaka ndani ya familia. Niliona mwelekezi wetu katika kipindi cha familia, yaani anasema ya kwamba mama ako na pesa yenye amepewa na mume wake, lakini anakopesha mume na anampatia faida. Hayo sasa ndio maisha tunaishi. Mambo ya ufisadi. Angalia hata watoto wako kule nyumbani. Ukituma mtoto kiberiti ya shilingi 5, anakuambia lazima unipatie shilingi 10 niende kununua kangumu ndio niende. Usipompatia hawezi enda. Hayo ndio maisha tunaendelea kuishi. Mungu anatuambia tujiepushe na mambo kama inaendelea kusema
na uasherati,
na uasherati. Sasa hapo ndio kuna shida. Hiyo sasa ndio imekuwa kama oxygen. That is the talk of the day. Yaani ndio mambo, ndio safari. Na hayo Mungu ndiye anatuambia tujiepushe, tuame kutoka matendo hayo, vitendo vya namna hiyo, ndio tutafika mbinguni. Naendelea kusema
si kwa ugomvi
si kwa ugomvi na wivu, sasa kidogo unaweza ukapata kama vile enyewe hawa akina Amo ni Amo na huyu mwingine anaitwaje?
na wivu, bali
Abu.
Abu na Amo. Kama Abu alipenda sauti sana ya mzee nani, mzee Charles. Yaani alipenda pesi yako sana vile unaimba. Kila mara anasema yule baba amebarikiwa. Nikamwambia ukisikia kijana yake je? Kwa hivyo sasa kuna mtu anaweza akachukia, yaani anaweza akakuchukia, anakuwa na hasira kwa sababu ya sauti yako nzuri.
Kwa hivyo simaanishi kwamba yeye amesikia hasira. Yaani yeye amesema ya kwamba umebarikiwa, lakini kuna mtu anaweza akakuchukia kwa sababu ya sura yako. Kwa hivyo hayo mambo yamekithiri sana katika safari sayari ya dunia. Ukiyaona mambo kama hayo, kabla hujachukishwa, jua kwamba Yesu anarudi, uokoke, sababu karibuni anakuja. Naendelea kusema.
Amen. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
wala msiangalie mwili
wala msiangalie mwili
hata kuwasha tamaa zake.
Endelea kusoma.
14 imeisha.
Hapana, sasa tunaona umeanza kusoma mambo yako. Nilikwambiaje? Nilisema Warumi 13:13. Ukimaliza 13 unaenda 12, tunamalizia 11. Si unaona hapo?
Inasema hivi. Usiku uendelee sana.
Usiku, anza soma vizuri sasa. Usiku
umeendelea sana.
Ndio unaona sasa ulikuwa umesoma vibaya. Usiku umeendelea sana.
Mchana umekaribia.
Mchana umekaribia. Kwa hivyo mchana unapokaribia ni kumaanisha ni nani tuligundua kwamba ndiye mwanga?
Yes.
Si ni Yesu? Kwa hivyo usiku ukiendelea, mchana unapokaribia, kwa hivyo ni kumaanisha huyu ambaye ni mchana yu wapi na ako wapi? Mbona amekaribia? Mathayo 24 mstari wa 34.
Mathayo 24
34, maandiko yanasemaje?
24 34
4.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita
Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita
hata mambo hayo yote
hata mambo hayo yote yatakapotimia.
yatakapotimia.
Kwa hivyo katika kizazi hiki ndipo Yesu anarudi, na ikiwa katika hali hiyo, wakati hayo yote tukiyaona, yeye yu wapi? Mstari wa 33 hapo hapo
33 inasema hivi.
Inasemaje?
Nanyi kadhalika
Nasi kadhalika tuyaonapo hayo yote, Tutambue ya kwamba yu karibu.
myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu.
Kwa hivyo ikiwa yu karibu kurudi, yu karibu katika mahali gani? Sababu yu karibu karibu na mlango. Sasa tukiwa katika mahali hapa, katika maeneo hayo tunaishi, kuna malango kubwa inaitwa kwamba ni gate. Mtu akigonga pale, ndugu Joshua anajua ukiwa kwako kwa nyumba utasikia, lakini akigonga katika ile mlango yako utasikia. Je, huyu ambaye ni nuru mwenye yu karibu na mlango anarudi, yu wapi sasa? Ufunuo 3 mstari wa 20. Maandiko yanasemaje?
Ufunuo 3:20.
20. Nakupeleka mbio kwa sababu ya masaa, unajua hapa tunaenda masaa.
Tazama nasimama mlangoni,
Tazama ninasimama mlangoni Nabisha.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu,
mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, ataingia kwake, naye atakula pamoja naye, naye Na pamoja na yeye.
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
Kwa hivyo huyu ambaye ni nuru katika majira haya amesimama kwa mlango wako, amesimama kwa mlango wangu. Sio yule mlango wa dito umeweka kwako Mwajuma, amesimama katika moyo wako. Kila anahitaji nifungue roho, akae pale ndani, akupatie maisha, ukapokea ufalme wa milele. Ndipo alituambia tukitenda maneno haya, yule ambaye ni nuru wa asubuhi atang'aa ndani yetu. Je, huyu nuru wa asubuhi ndiye nani? Katika tafsiri ya maandiko Ufunuo 22 mstari wa 16, ili ya kwamba tumjue huyu ambaye ni nuru ya asubuhi anahitaji kung'aa katika moyo wa mzee, roho wa mama na wa mtoto na wa kijana na yule yoyote anayeitwa Mungu. Maandiko yanasemaje?
Ufunuo 12
22 mstari wake wa 16.
Samani 22:16.
Maandiko yanasemaje?
Inasema hivi.
Mungu akusaidie na akubariki ufike kwa haraka.
Hii haina.
Haina hiyo. Si usome yako ikiwa nayo. Haina fungu la, haina Ufunuo 22. Mwenye Biblia hiyo nani? Imeruka. Lakini ukitafuta pale chini mstari wa chini utaipata, lakini kwa sababu umezoea yako somo yako. 22:15 Ufunuo. Hujafika ndicho kitabu cha mwisho.
22 16.
16. Inasemaje?
Inasema hivi. Mimi Yesu
Mimi Yesu
nimemtuma malaika kwangu,
nimemtuma malaika kwangu
Kushuhudia mambo haya kwa ajili ya makanisa.
Kuna kitu hapo sijakuja vizuri kwangu. Hebu rudia hilo somo.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia
Mimi Yesu Unaona ulisoma kwangu sasa hapo nikaona iende vizuri. Nimemtuma malaika wangu kushuhudia
mambo haya kwa ajili ya makanisa.
mambo haya kwa ajili ya makanisa.
Mimi ndimi shina,
Mimi ndimi shina,
mzao wa Daudi,
mzao wa Daudi, ile nyota ya asubuhi, ile nyota ya asubuhi ing'aayo.
ile nyota ya asubuhi, ile nyota ya asubuhi ing'aayo.
Kwa hivyo hii nyota ya asubuhi itakayong'aa katika moyo wa mtu, sio ile unaona kwamba ni Jupiter ama ni gani vile mnaziita, ni huyo Yesu. Unapomkubali anakaa ndani yako na anang'aa. Ikiwa ulikuwa na dhambi, unakuwa ni mtu mwenye ametakasika. Tuko pamoja? Turudi kwa Warumi.
Warumi inaendelea kusema hivi, basi na tuyavue matendo ya giza
Basi na tuyafue matendo ya giza.
na kuvaa silaha za nuru.
Kwa hivyo haya matendo ya giza ambayo tunaambiwa tuyafue, yaenda ikawa hujayaelewa, lakini yametafsiriwa mpaka karibu 18. Nataka kuanza katika sehemu ya kwanza, kitabu tunaita Ufunuo 21 mstari wake wa 8. Kuna matendo ya giza yametamkwa hapo 8, na tutaingia kwingine yenye tunastahili kuyafua ili ya kwamba huyu nyota wa asubuhi apate nafasi ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu. Maandiko yanasemaje?
Ufunuo 21
21 mstari wa 8
inasema hivi, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na hao waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti.
inasemaje? Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao itakuwa katika lile ziwa la moto uwakao ni kiberiti,
Hii ndiyo mauti.
na hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba ukijiona sababu unajielewa vizuri, ujiondoe katika nafasi hiyo. Wagalatia 5 fungu lake lile la 19 kuendelea, maandiko yanasemaje? Mungu akujalie kwa haraka.
Wagalatia
Anza mstari wa 19.
5:19.
Inasemaje?
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchawi, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
ndiyo haya: uasherati, uchawi, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda,
ushuda, ulevi, ulafi
ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya.
na mambo yanayofanana na haya.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia,
kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
watu watendao mambo ya jinsi hii
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hebu rudia.
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hebu rudia tena.
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Nafikiria yule ambaye sio kisiwi ameelewa. Na ukiwa hapa unajua la kwako. Ni kwa nini itawezekana ujue la kwako mimi nisijue? Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 11.
Wakorintho wa kwanza
2 mstari wa 11. Usije ukasema ya kwamba hujui. Inasemaje? 11.
2:11 inasema hivi:
Mwelekezi wa vyombo, soma inasemaje?
Maana ni nani katika binadamu
Maana ni nani katika binadamu? Nikijua ya kwamba sinenei wanyama, mimi ni binadamu, wanaonisikiza kupitia 9.7 FM ni wanadamu, wenye wako hapa mkutanoni ni wanadamu. Kwa hivyo sisi ambao tunaosikiza,
ayajuaye mambo ya binadamu
ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Kwa hivyo ukiwa umekaa hapa, kila mmoja unajua dhambi zako.
Unajua ulegevu wako, unajua giza yako. Kwa hivyo sasa ndio Mungu anatuashauri ya kwamba tuondoe hayo mavazi ya giza ili ya kwamba tuvae mavazi ya nuru, akija atupeleke mbinguni.
Amen.
Turudi katika Warumi.
Inaendelea kusema hivi Warumi.
Iendelee kusema, inasemaje?
Naam, tukiujua wakati
Naam, tukiujua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kutudia.
imekwisha kuwadia. Kwa maana
Kwa maana
saa ya wokovu wetu
saa ya wokovu wetu
u karibu nasi
u karibu nasi
kuliko tulipoanza kuamini.
kuliko tulipoanza kuamini. Ninajua kwamba Elder Ibrahim umekaa hapa Nairobi zaidi ya miaka mingi vile mimi nimekaa. Wewe ni rahisi tu upate ujumbe kama umefika hapa. Huu ujumbe tunahubiri leo. Kwa hivyo kumekuwa na miaka mingi haujafika, lakini sasa umefika hapa ndani ya vitongoji ili ya kwamba ushuhudie ya kwamba Yesu yu karibu na kurudi. Kwa hivyo sasa wokovu wetu uko karibu zaidi vile tulivyokuwa tumeamini. Kwa hivyo ikiwa ni Injili unaisikiza kwa redio, unaipata kwa runinga, unaipata katika mitandao, unaipata katika mahali kama hapa, ili ya kwamba usije kusema ya kwamba hukuambiwa na hukuelewa. Kwa hivyo kinachohitajika kwako na kwangu mimi ni kitu gani tunastahili kufanya? Kitabu ni Yeremia 6 mstari wake wa 16.
Yeremia 6
Mstari wake ni wa 16.
6:16 Inasema hivi.
Maandiko inasemaje?
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani,
i wapi njia iliyo njema.
i wapi njia iliyo njema kidogo. Kwa hivyo ni kumaanisha katika agizo la mbinguni, mtazamo wa mbinguni, sio njia zote ambazo ni njia. Ndiye ametuamurisha tusimame katika barabarani, around junctions, ili ya kwamba tuangalie na tuulizie njia bora, njia njema zile za zamani. Lakini sisi nataka uweke kidole hapo, ndio sasa nipoleze hilo fungu lieleweke vizuri. Katika kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12 kuna kitu nataka nitoe hapo ndio tuendelee katika somo hilo, kwa sababu kuna njia mbili, na katika hizi njia mbili kuna ambayo iliyo bora na ambayo sio bora, lakini kwa macho yetu utaona kwamba ni bora. Maandiko inasemaje?
Methali ngapi?
Methali 14:12.
Methali
12. Biblia inasemaje?
14:12 inasema hivi. Iko njia ionekanayo kuwa sawa
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Sisi kama wanadamu, mtazamo wetu, barabara tunazozitembea mara nyingi zinakuwa ni za mauti. Kuna ujumbe mnenaji wetu wa kwanza ambaye ni mtumishi wa Mungu David, ambaye David Chacha amekuwa akitamka hapa, lakini najua hatujaelewa. Akitamka ya kwamba ingekuwa ni uongo ulikuwa unatangazwa hapa, uwanja huu ungekosa nafasi hiyo. Naona watu hawajaelewa. Ndio hizo njia ndio watu wanafuata, ambazo ni njia pana, unapita na mambo yako yote, lakini njia nyembamba ambayo ni ya uzima, Yesu anatuitia, hakuna mwenye anahitaji. Turudi katika Yeremia.
Inaendelea kusema hivi, mkaenende katika njia hiyo,
Tukaenenda katika njia hiyo,
nanyi mtapata raha
nasi tutapata raha katika nafsi zetu.
katika nafsi zenu.
Sasa huo ndio ujumbe wa mbinguni. Lakini sasa sikiza katika upande mwingine wa wakaidi wenye ambao tunaishi katika sheria ya dunia. Maandiko inaendelea kusema
Inaendelea kusema hivi, nami naliweka 17.
Ndio hiyo.
Nami naliweka walinzi juu yenu.
Nanyi ulikuwa umemaliza 16?
Naam.
Endelea 17.
Nami naliweka walinzi juu yenu,
Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema,
wakisema, ili Isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema, hatutaki kusikiliza,
Lakini walisema, hatutaki kusikiliza. Endelea kusoma.
Kwa sababu hiyo sikilizeni.
Kwa sababu Hiyo
Kwa sababu hiyo sikilizeni.
Kwa sababu hiyo sikilizeni, enyi mataifa mjue,
Enyi mataifa, mkajue, kusanyiko, ni jambo gani
kusanyiko, ni jambo gani
litokeao katika hayo?
Litokeayo katika haya. Endelea kusoma.
Sikieni ee nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu wangu,
Sikieni ee nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu wangu, tena kwa habari ya sheria yangu Wameikataa.
tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
Kwa hivyo hawa watu wenye tunashauriwa tufuate njia ya ukombozi, tumekaidi na tumekataa, hatutaki kufuata. Sasa ikiwa tumekataa, tukifuatwa na majanga kutakuwaje? Kitabu ni Methali 1 mstari wako 23 kuendelea mpaka 26. Nikimaliza hilo fungu, ninaomba Roho wa Mungu anikubalie nimalizie hapo mpaka kesho, nikialika kwaya, sababu masaa yangu imeenda. Andika nasemaje?
Methali 1
Ukianza 23 mpaka 26, Biblia inasema ikiwa tumekataa, hatutaki kufuata na tutashauriwa, itakuwaje?
23 inasema hivi: geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Kwa hivyo ndugu wapendwa, tunayesikiza kupitia 89.7 FM, wenye tuko hapa mkutanoni, wenye wanasikiza penye hii sauti inafika, Mungu anatuonya jioni ya leo ya kwamba tugeukieni kutoka kwa maovu yetu. Naendelea kusema, tazama,
Tazama, nitawamwagia roho yangu
atatumwagia roho wake
na kuwajulisheni maneno yangu,
na kutujulisheni maneno yake, kwa kuwa
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
ametuita nasi tumekataa,
nimeonyesha mkono wangu
ameunyosha mkono wake, Hatutaki kuangalia mkono wa Bwana, bali
asiangalie mtu, bali mumeibatilisha shauri yangu,
tumeibadilisha shauri ya Mungu,
wala hamkutaka maonyo yangu,
wala hatutaki maonyo ya Mungu.
Mimi nami
Na Mungu sasa naye
nitacheka siku ile ya msiba wenu,
atacheka siku ile ya msiba wetu,
nitadhihaki hofu yenu ifikapo,
atadhihaki hofu yetu itokapo,
hofu yenu ifikapo kama tauni,
hofu yetu ishukapo kama tauni,
na msiba wenu ufikapo kama misulisuli,
na msiba wetu ushukapo kama misuli. Ndugu wapendwa, tusifikie katika kiwango hicho ya kwamba Mungu yaani amechukizwa pamoja nasi mpaka ameondoa mkono wake wa mibaraka kwetu. Kwa hivyo hatujapotea, lakini tusikie ujumbe huu penye tulikuwa tumepotea kidogo, turudi katika mpangilio. Mungu atatupokea, atatupatia uzima wa milele. Tukifikia hapo, uamuzi utakuwa ni wako nami unakuwa ni wangu kwa sababu ya uzima wa milele. Na Mungu awabariki. Tukialika kwaya kwa ajili ya wimbo. Karibu sana wanamkeni.
Tukali dunia bila ni dhambi, watu wananunua kutoka kwa shetani, eti wanasema Mungu aliviumba, kumbe ni ujanja wa shetani. Usherati aliuza, senti moja aliuza, uvunjaji wa sigara senti 10 aliuza, na kulewa hewa pombe senti moja aliuza, majivuno na uchawi na kiburi na anasa aliviuza, aliuza shilingi moja, shilingi moja, wengi walipenda duka lake. Usherati aliuza, senti moja aliuza, uvunjaji wa sigara senti 10 aliuza, na kulewa hewa pombe senti moja aliuza, majivuno na uchawi na kiburi na anasa aliviuza, aliuza shilingi moja, shilingi moja, wengi walipenda duka lake. Kama ungejua taji ya ushindi imewekwa tayari kwa ajili yako, haungetamani mali ya shetani. Mtafute Yesu uokoke. Ukisikia sauti yake Yesu, yake Yesu ikikuita, ukisikia sauti yake Yesu, yake Yesu ikikuita, usifanye, usifanye, kimbia shetani uokoke. Ukisikia sauti yake Yesu, yake Yesu ikikuita, ukisikia sauti yake Yesu, yake Yesu ikikuita, usifanye, usifanye, kimbia shetani uokoke.
Amina sana. Napomkaribisha ndugu wetu Joshua ili ya kwamba tumalizie kwa ombi. Nataka kuambia ya kwamba wasikilizaji wetu kutoka 89.7 FM Radio Kisima, mahubiri haya yanaendelea kupeperushwa kutoka hapa Ruai Township, ambapo tuko na mkutano wa Injili utakapokamilika tarehe 20 katika mwezi huu. Barikiwe sana, tukutane tena katika kipindi kingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Karibu sana ndugu kwa ombi.
Asante sana mtumishi kwa kunialika kwa ajili ya ombi. Hebu na tuombe kwa ajili ya kukaribisha kipindi cha Hekaya za Familia. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante tena kwa masaa haya, asante kwa vile unaendelea kutushikilia. Wenzetu ambao wamepita nyuma yetu, asante Mungu kwa vile umewatumia vyema. Mtumishi wako anaposimama kwa ajili ya kuleta kipindi cha familia, Baba, tumemleta mikononi mwako, mtumie jinsi upendavyo, ni katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen.
Utukufu. Ili tuweze kumpa Mungu utukufu na ili tuweze kutimiza haya maneno ya kwamba tunafaa kumcha Mungu na kumpa utukufu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:31, Wakorintho wa kwanza 10:31,
Wakorintho wa kwanza 10
31
31 inasema hivi: Basi basi lolote mfanyalo,
inasema hivi: basi lolote mfanyalo, mlapo au mnywapo,
kama ni kula au mnywapo, fanyeni yote
fanyeni yote
kwa utukufu wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba basi tulapo au tunywapo au lolote ambalo tunalofanya, Tunafaa kufanya yote kwa utukufu wa Mungu. Mungu anataka tumwabudu na tumtukuze, tumpe utukufu. Na kupitia yale yote ambayo tunafanya, basi Mungu atatukuzwa ama atakosa kutukuzwa. So, tunapokula, tunapokunywa na tufanyapo yale yote, tunafaa kumtukuza Mungu. Mungu anatarajia ya kwamba mimi na wewe tunapomtukuza, miili yetu imtukuze. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Yohana wa 3:1-2, Yohana wa 3:1-2, Biblia inasema,
Moja, Yohana, waraka wa Yohana wa 3:1-2 inasema hivi: Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
soma. Mpenzi, Mungu anatamani mimi na wewe tufanikiwe kwa mambo yote
na kuwa na afya yako,
na kuwa na afya yako
kama vile roho
kama vile roho
yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanikiavyo. Mungu mwenye alikuumba na akaniumba anatamani sana miili yetu ifanikiwe, afya zetu ziwe za kufanikiwa. So inawezekana ya kuwa wakati basi hatuna afya nzuri, basi hayo si mapenzi ya Mungu. Kusema ya kwamba wakati ya kwamba hatuna afya nzuri, hatuwezi mrudishia Mungu utukufu unaofaa, kwa sababu anatuambia tumwogope, tumche yeye na tumrudishie utukufu. So ni jambo la maana sana mimi na wewe kuweza kujifunza jinsi tunavyoweza kutunza miili yetu na afya zetu, ili wakati miili yetu iko katika hali ya afya iliyo nzuri, basi tuwe tunamtukuza Mungu. Kwa nini Mungu anasema anatamani sana na anapenda sana miili yetu iwe na afya? Wakorintho wa kwanza 6:19, Biblia inasema,
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 6
19,
19.
Soma.
Inasema hivi: Je,
Je,
hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Soma.
Akaaye ndani yenu,
Akaaye ndani yenu,
ambaye mmepewa na Mungu,
ambaye tumepewa na Mungu.
Ninyi
Ninyi
si mali yenu wenyewe.
Si mali yenu wenyewe. Biblia inatuambia ya kwamba mimi si mali yangu mwenyewe. Mimi mwenyewe ni mali ya Mungu. Na Mungu mwenye aliyeniumba, Mungu mwenye aliyenipa huu uhai, anatarajia ya kwamba sababu mimi si wangu mwenyewe, anatarajia ya kwamba nimtukuze na huu mwili ambao amenipa. So ni jambo la muhimu sana, ndugu na dada zangu, kujifunza jinsi ya kutunza afya zetu ili tuweze kumpa Mungu utukufu. Sababu wakati afya zetu zimedhoofika, haiwezekani tukaweza kumtukuza Mungu vile apendavyo. Na sababu Mungu anatupenda sana, sababu Mungu anatujali sana, anataka tujifunze jinsi ya vile tunavyoweza kutunza miili yetu. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, tunaona ya kwamba alishughulikia afya za watu. Kuwa na afya si ukosefu wa magonjwa, but ni kuwa katika hali ya ukamilifu katika akili zako, katika mwili wako, katika mahusiano yako na watu wale wengine, na pia katika kiroho chako. Ili niweze kusema ya kwamba niko na afya, basi mahusiano yangu na wale wengine yanafaa kuwa sawa. Basi akili yangu na mawazo yangu, fikira zangu zinafaa kuwa sawa. Basi mwili wangu pia unafaa kuwa sawa, na pia maisha yangu ya kiroho inafaa kuwa sawa. Unaweza kuwa uko na ugonjwa wa kisukari, lakini Mahusiano yako na watu wale wengine iko sawa, na kiroho yako iko sawa, na hata akili zako ziko sawa, lakini sababu mwili mwenyewe, the physical body, umeumia, basi tutasema ya kwamba hauna afya. Unaweza kuwa hauna maumivu yoyote, we hauna ugonjwa wowote, lakini hausikizani na jirani yako, lakini hausikizani na mume wako, lakini unaishi na ugomvi na watoto wako. Basi hata tukikuangalia na hauna ugonjwa, tutasema ya kwamba afya yako haijakamilika. Unaweza kuwa uhusiano wako na majirani na watu wako na bwanako ama bibi wako na watoto wako iko sawa. Unaweza kuwa hauna ugonjwa wowote, haumwi na mahali popote kwa mwili wako. Unaweza kuwa hata akili yako iko sawa, lakini hauna amani ndani ya roho sababu haujamkaribisha Yesu ambaye anashughulikia hali yetu ya kiroho. So tukikuangalia kwa darubini tutasema ya kwamba hauna afya nzuri. So siku ambazo zinafuata tutaweza kujifunza ni aje tunaweza tunza afya yetu ya kiakili, afya yetu ya kiroho, afya yetu ya mahusiano na afya yetu pia ya mwili. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 4:23, wakati Yesu alikuwa hapa duniani, kazi yake ilikuwa ya kurejesha uzima wa watu wa mahusiano, uzima wa watu wa mawazo, uzima wa watu wa kiroho chao, na uzima hata wa miili yao na hata katika mahusiano yao. Sababu Biblia inasema Mathayo 4:23,
Yesu akapita katika Galilaya yote
Yesu akapita katika Galilaya yote
akifundisha katika masinagogi,
akifundisha. Wakati Yesu anaendelea kufundisha, anazingatia afya ya kiakili ya watu. Wakati tunajifunza na tunaelimika, tunaweza kuwa na hekima ya kufanya mambo. So Yesu alipita akifunza watu ili ashughulikie afya yao ya kiakili. Endelea.
akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu,
Hakufunza tu, bali pia aliendelea kuhubiri kuhusu habari ya Mungu. Anapohubiria watu kuhusu kurejea na kuhusu kurejea kwake mara ya pili na kuhusu kutubu dhambi na kuhusu mahusiano mema yao na Mungu, alikuwa anashughulikia afya ya hao watu ya kiroho. Na ndio maana siku ya leo watumishi wametumwa katika kikao hiki ili wakuletee habari njema ya Yesu, washughulikie afya yako ya kiroho. Sababu kama afya yako ya kiroho itakuwa baya, tumeona ya kwamba hauwezi kuwa uko na afya. So Yesu aliendelea kuhubiri, alafu akafanya nini?
akiponya kila ugonjwa na kila aina ya maradhi miongoni mwa watu.
Aliendelea na kuponya maradhi na magonjwa ambayo watu walikuwa wanatatizwa nayo. So alishughulikia afya yao ya kiakili kwa kuwafunza, akashughulikia afya yao ya kiroho kwa kuwahubiria habari za Injili, akashughulikia afya yao ya kimwili kwa kuponya wale ambao walikuwa wagonjwa, na akashughulikia afya yao ya mahusiano ama social health wakati alikuwa anapita katikati ya hao watu na kuishi na wao. So Yesu ametupea mfano mzuri ya kwamba si lazima ukue haumwi na kichwa ati tuseme uko na afya nzuri, bali lazima tushughulikie afya yetu ya kiakili, tushughulikie afya yetu ya kimwili, tushughulikie afya yetu ya mahusiano na tushughulikie afya yetu ya kiroho. Ndipo tutakapoweza kukamilika na Kumpa Mungu utukufu ambao ametuambia kila mtu amche yeye na ampe utukufu, na akatuambia ya kwamba sisi sio wa sisi wenyewe. So inahitajika mimi na wewe tutie bidii kushughulikia hizi vipengele zote ili tuweze kumtukuza Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 8, tunasikia aje?
34
Mstari wa 8
inasema hivi: Njooni.
inasema, Njooni.
Zaburi 34:8 inasema hivi: Njooni muone kwamba Bwana ni mwema.
Njooni muone kwamba Bwana ni mwema. Unaposoma Biblia ya Kizungu, Kizungu haisemi uone. Kizungu inasema taste. Taste and see. Taste, tunasikianga, tuna testing ama tunasikianga ladha ya chakula. Tukishachukua hicho chakula tunakiweka ndani ya mdomo. Mungu ametupea sense ndani ya mdomo. Ametupa senses ndani ya mdomo ili wakati tunaweka chakula ndani ya mdomo tunasikia utamu wake. So Biblia inatuambia njooni muonje, muone ya kwamba Mungu ni mwema. Come and taste and see that the Lord is good. Tunawakaribisha nyinyi wote mkuje muone utamu ambao uko na Mungu. Yeye mwenye alituumba anatarajia tuwe na afya nzuri, na anasema hivi katika kitabu cha Proverbs 11:14, Methali 11:14.
Pasipo ushauri wa hekima,
Pasipo ushauri wa hekima
taifa huanguka,
taifa huanguka,
bali washauri wengi
bali tukiwa na washauri wengi
hufanya ushindi uwe wa hakika.
Ushindi unakuwa wa hakika. Tusipuuze ya kwamba Mungu ametuma watu wake katika kikao hiki ili watushauri. Palipo na mashauri, basi sisi sote tutaweza kuendelea vizuri na tutaweza kuwa watu ambao wamehekimika. Lakini pasipo na shauri, utaona ya kwamba tutaendelea kuumia. Mungu yeye mwenyewe mwenye alituumba, alitupenda na anatujali. Na ndio maana anasema hivi katika kitabu hicho tu cha Zaburi 65:9. Biblia inasema hivi
65:9
9. Soma.
Inasema hivi: Waitunza nchi na kuinyeshea.
Mungu mwenyewe ambaye alituumba anatujali sana. Biblia inasema anaitunza nchi na kunyeshea mvua,
waitajirisha kwa wingi,
anaitajirisha kwa wingi,
vijito vya Mungu vimejaa mali,
vijito zake zimejaa mali,
ili kuwapa watu nafaka,
ili kutupa nafaka. Mungu ana concern sana, anatushughulikia sana ili tuwe na afya nzuri. Anatushughulikia sana ili miili yetu iwe katika hali ya kumpa utukufu. So alipoupa mwanadamu, alimpea ushauri jinsi anavyofaa kutunza mwili wake ili awe katika afya nzuri. Kuna baraka tunapotii sauti ya Mungu ama sheria ambazo ametuwekea za kutunza miili yetu. Kuna baraka na faida. Baraka tu si kukosa magonjwa, but baraka ni kuishi maisha ambayo ina furaha. Mungu ametupea sheria ambazo tunafaa kufuata za kutunza miili yetu ili iwe na afya, sababu anatupenda sana. Na anasema hivi katika kitabu cha Kutoka 15:29.
Kutoka 15
26.
26.
Soma.
Biblia inasema hivi: Mungu akasema,
Soma. Mungu akasema,
kama mkizishika kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu,
Kama mtazishika kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wetu. Wacha tutulie hapo kwanza, tujiulize Biblia inasema nini. Kama nitazishika kwa bidii, ninaposhika kwa bidii inamaanisha, ninaposhika kitu kwa bidii inamaanisha ya kwamba ninadhamini chenye nimeshika, nimekishikilia kwa bidii sababu ninakidhamini sana. So Mungu anasema kama tutashika sheria zake kwa bidii, soma,
na kufanya yaliyo sawa machoni pake,
na kuyafanya yaliyo sawa machoni pake. So sio kushika tu, si kuelewa tu haya mafunzo ni ya dhamana, but nachukua hatua ingine, naelewa ni ya dhamana na so naishika kwa bidii, naidhamini sana, alafu nasonga hatua ingine, nafanya kulingana na hayo maagizo. Soma.
Kama mkiitii maagizo yake,
Tushike kwa bidii, tufanye vile hayo maagizo yanasema, alafu tutii. Kutii na Kiingereza ni kuobey. So kama tutatii hayo yote, tutashika kwa bidii, tusielewe sheria ambazo Mungu anatueleza, maagizo na mawaidha ambayo atatupa hapa kwa hizo juma mbili tutakuwa hapa. Kama tutayashika kwa bidii na tuyatii, soma,
na kuzishika amri zake zote,
na kuzishika amri zake zote bila kukeuka hata amri moja. Mungu mwenye alituumba, aliumba hii miili yetu ikiwa katika kiwango cha kufuata sheria. Na kama tutatii hizo sheria za yeye mwenye aliyetuumba, anazijua na ametuwekea mikakati yake, tuzishike zote bila kukeuka hata moja. Soma.
Sitaleta juu yenu ugonjwa wowote.
Soma tena.
Sitaleta juu yenu.
Sitaleta juu yenu
ugonjwa wowote.
Ugonjwa wote
niliowaletea Wamisri,
niliyowaletea Wamisri, kwa kuwa
kwa kuwa mimi ndimi Bwana,
mimi ndimi Bwana,
mimi ndimi Bwana,
mimi ndimi Bwana Niwaponyaye.
niwaponyaye.
Amen. Mungu anasema ya kwamba kama tunamtii, it is as simple as that. Kama tutatii sauti yake na kufanya jinsi alivyoagiza, kupenda sheria zake na kuzitii, basi na yeye atatuondolea magonjwa yote ambayo inaangamiza wale ambao hawamtii, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anayetuponya. So kuna uwezekano basi kutotii sheria za Mungu inaenda sawasawa na magonjwa. So tukiwa na magonjwa hii side, tunafaa kuwa na dhambi ama kutotii kwa hii side. Ili tuwe hatuna afya nzuri, lazima basi tumekeuka sheria za Mungu. Sababu yeye mwenye aliahidi amesema ya kwamba tukishika sheria zake, tukimtii, atatuondolea magonjwa yote yote, hatatuletea hata moja, kwa sababu yeye ndiye Mungu atuponyaye. Kumaanisha ya kwamba the reason why tumekuwa katika dunia yenye iko na shida na magonjwa yameangamiza watu kwa muda mrefu ni sababu tumekeuka sheria ya Mungu. Lakini Mungu anakupa tumaini mimi na wewe siku ya leo. Anatuambia ya kwamba kama tutasikia, kama tutazishika kwa bidii, kama tutatii, basi na yeye atatubariki. So naomba msikilizaji wangu, Tunapokuwa tukiendelea kujifunza mafunzo haya ya afya, tuwe na moyo wa kukubali na kutaka kutii sauti ya Mungu, sababu Mungu yeye hadanganyi. Tukimtii basi yeye atatuletea uhuisho. Anatuambia hivi katika kitabu cha Yohana 5. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 5 aya yake ya kwanza mpaka aya yake ya 15, tunapewa mfano wa mwanaume mmoja aliyekuwa ameugua kwa miaka 38. Alikuwa anakaa kando na kisima akitarajia malaika ataanguka akuje achafue maji, ajitie ndani ya kisima aweze kupata uponyaji. Lakini kwa miaka 38 alikaa pale akitarajia bila kupata tumaini, mpaka siku moja Yesu ambaye tumeona anashughulikia afya zetu za kiroho, za kimwili, za mahusiano na za kiakili, alipokuwa anapita pale siku ya Sabato, akapata huyu mwanaume na akamuuliza, ungepata kuponywa? Tumesoma hicho kisa na tunaelewa ya kwamba maisha ya huyo mwanaume ilibadilika. Na Yesu alipokuwa anaenda hekaluni akapatana na huyo mwanaume, akamwambia maneno haya ambayo ningetaka tusome. Yohana 5 mstari wake wa 30, wa 14.
Inasema hivi.
Inasema,
Baadaye Yesu akakutana na yule mtu aliyemponya ndani ya hekalu.
Yesu akapatana na yule mtu aliyemponya ndani ya hekalu. Ako ndani ya hekalu, ako na raha sababu ugonjwa wa miaka 38 umeponywa. Yesu akamwambia, tazama,
tazama, umeponywa,
umeponywa,
usitende dhambi tena,
usitende dhambi tena, la sivyo
la sivyo, lisije likakupata jambo mbaya zaidi,
lisije likakupata jambo baya zaidi. Yesu anaambia huyu mwanaume nini? Nimekuponya, enda tii, usitende kinyume. So kuna uponyaji katika kutii. There is healing in obedience. Wakati tunatii Mungu, naye anatuletea uponyaji. So wasikilizaji wangu, siku ya leo nawasihi ya kwamba Mungu atuwezeshe kusikia hii sauti na tuikubali na tuitii, sababu tunapoikubali na kuitii, basi Mungu naye atatubariki na uponyaji, na akitupa afya atahakikisha ya kwamba si afya ya kimwili pekee, si magonjwa tu hatuna, lakini atatuondolea msongo wa mawazo. Hakuna siku hata dakika ama wakati tutajipata katika shimo la kuangamizwa sababu ya msongo wa mawazo. Hatutakuwa na vita za watu ambao wanajitoa uhai sababu wamekosa matumaini katika maisha. Hatutakuwa na ugomvi ndani ya familia zetu sababu mahusiano yetu Mungu atayaponya. Hatutakuwa na shida katika akili zetu, katika kiroho chetu, tutaishi na amani sababu tumekubali kutii. So nakusihi msikilizaji wangu, uruhusu Yesu na ukubali yeye na ukubali kutii sauti yake na ukubali kufuata yale yote Mungu ametuma na Mungu amewezesha yakuje katika kikao hiki ili uweze kujifunza. Tutakapokutana na wewe siku ya kesho, tutaona misingi ya afya zetu. Hizi sheria ambazo Mungu anatuambia ni zipi na ni aje tunavyoweza kuzitunza ili tuweze kuwa na afya njema. So nakukaribisha sana siku ya kesho uje uandamane nasi ili tuweze kujifunza, tuone ni jinsi gani tunaweza kutunza hizi sheria, na hizi sheria ni zipi, na hizi sheria ni ngumu au ni rahisi, na je, tunaweza aje kureverse ama kurudisha miili yetu ambayo imedhoofika, tukue kama ni watu ama Watoto ama binadamu ambao wamezaliwa upya, na tuweze kuishi maisha ambayo inamtukuza Mungu mwenye ametuambia ya kwamba tulapo au tunywapo na tufanyapo lolote, tufanye yote kwa utukufu wa Mungu. Mungu Baba atubariki. Natarajia kuwaona siku ya kesho tunapoendelea kujifunza. Tupate ombi. Mtakatifu na Mungu wetu ishie mbinguni, tunasema ni asanti kwa maana unatupenda jinsi hii. Wewe mwenyewe umenena na kinywa chako ya kwamba unapenda sana wakati sisi wanadamu ambao uliumba na mkono wako kwa mfano wako tunapoishi maisha yenye ni ya kufurahia na ya kuridhisha katika afya zetu. Na wewe mwenyewe umetupa mfano wa wakati ulipokuwa hapa duniani ulivyoshughulikia afya za wana wako. Na sababu unatupenda hii, umetuahidi ya kwamba tutakapokutii, tutakaposikiza sauti yako, tutakaposhika kwa bidii sheria zako na kuenda kadri ya mapenzi yako, nawe basi utatubariki, utatuondolea magonjwa yote, kwa maana wewe ni Mungu utuponyaye. Tunaomba utusamehe mahali tulikuwa tumeenda kinyume na kugeuka na kutofanya mapenzi yako, na uweze Mungu kutupa nguvu na uwezo mpya ili tuweze kuishi kadri ya vile unavyopenda. Wasikilizaji wote mahali popote hii sauti imefika, naomba neno lako ukalifuate na Roho wako Mtakatifu, ulete uhuisho ndani ya mioyo ya watoto wako, uwape kiu ya kutaka kujua, ya kutaka kuja na kuonja, ili wanapoonja warudi nyumbani wakiambia majirani na wenzao ya kwamba kujeni muone kuna Mungu ambaye anatupenda na ambaye anatuponya. Asanti kwa maana umesikia ombi letu, na asanti kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi na utatubariki hapa tunapoendelea na vipindi zingine. Tunaomba uwepo wako uwe katika eneo hii. Naye shetani ambaye hapendi kuona kazi yako ikiendelea, asanti kwa maana nguvu zote na mamlaka umetupa, na tuko na uwezo wa kukanyanga nguvu za shetani. Tunaomba Mungu uchukue ushukani wa kikao hiki na mipango yote ya huyo muovu shetani uweze kuiondoa na kuikatakata na kuifanya ovyo, ili Yesu atukuzwe, kwa maana umeahidi tunapokuinua Yesu nawe utavuta wote kwao. Tunaamini ya kwamba wote watavutwa kwao. Tawala, sababu wewe ni muweza. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki.
Vyombo vikazimika na havikuweza kutengenezwa. Sasa sijui ni nani amevitengeneza. Mungu wetu ni wa ajabu. Si tuseme amina?
Amina.
Unajua Mungu ana kusudi ili watu wa maeneo haya washuhudie kana kwamba Mungu wa mbinguni tunayemwabudu katika viwanja hivi yupo. Jana vyombo vizima nikahubiri bila usikivu wa vyombo, lakini tukiuliza ni nani alienda kuitengeneza na mbona sasa tunaongea? Sikujiulize. Hayo ni mambo ambayo Mungu anataka kujidhihirisha katikati ya kutano, ni wale wanaosikiliza kwamba Mungu wa mbinguni, chochote kisichowezekana kwa binadamu kwa Yesu chawezekana. Asante, nashukuru wana mitambo wakati walikuwa wakitengeneza leo sikuwa na station, wakaniita wakasema, mtumishi wa Mungu, njoo pale kwenye mahali vyombo vilipo uviweke mikononi mwa Mungu. Tukaenda tukaomba nao, ndio wale wanaweza kuushahidi kidogo tu, vyombo vikaanza kufanya kazi. Naomba niseme hivi kwa sababu kuna ujumbe ambao ulikuwa nimeasilia jana, lakini haukuweza kumalizika kidogo, lakini nashukuru Roho wa Mungu, hakika ni wa ajabu. Lakini kabla ya hapo, msomaji, mwalimu wangu,
Naam.
Matendo 17:30 na 31.
Kitabu ni Matendo
17 30 na 31.
17:30 na 30
Ehe.
inasema hivi:
Wacha iseme.
basi zamani zile za ujinga
Basi zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kana kwamba haoni,
Mungu alijifanya kana kwamba hazioni, bali sasa
bali sasa aagiza watu wote wa kila mahali
anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa
watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu
maana ameweka siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki
kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa
kwa mtu yeye aliyemchagua. Amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya
kumfufua katika wafu.
kwa kumfufua kutoka wafu. Sikiliza, hata kama mtaziba masikio, hata kama mtajifanya kwamba hamsikii, Mungu alijifanya zamani hizo kwamba yeye ni mjinga kiasi kwamba akaacha watu waendelee kama wapendavyo. Kwa sababu gani? Alijifanya kama kwamba hazioni, lakini sasa anajidhihirisha, anajithibitisha kwa kila mmoja, na hasa sehemu za maeneo haya. Maana ni wakati ambao Mungu sasa amechagua maeneo haya kwamba neno la ukombozi liwafikie. Kama unafikiria zamani hizo ulizokuwa umeishi kwamba Mungu hakukuwa anaziona, hakukuwa anakuona, hakukuwa anakutambua, sasa amekutambua. Maana injili imekuja mpaka machoni, mpaka miguuni pako, mpaka mlangoni mwako. Kwani nimesikia mzungumzaji aliyotangulia akisema kwamba ujumbe kama huu ambao umefika huku, ujumbe huu ambao umesikika upande huu, sehemu hizi ama wakati huu haujawahi kusikika, na mbona leo ukasikika? Mungu anakusudi kwamba watu wa maeneo haya, maana siku nyingi wameachwa, sasa amewafikishia ujumbe mlangoni mwenu, ni mwenyewe utashindwa kupokea. Ndipo nikasema kwamba jamani, jana nitaweza kusema, lakini nashukuru mtumishi wa Mungu aliyekuja kwa kipindi cha unabii, nikashangaa akitamka, akihubiri ujumbe ambao nilikuwa nimetangulia kuitamka, lakini vyombo vikazimika, ambayo ilikuwa ni Ufunuo 14 mstari wa 6 na mstari wa 7. Sitaki kurudia. Nikashangaa kwamba huu Mungu ni wa ajabu. Ujumbe wakati nimeutamka haukutaka kusikika, maana shetani alikuwa ameufunga, ameleta mbinu zake kijanja kijanja tu, amesima vyombo. Lakini ngoja tuambie kwamba shetani hana mamlaka tena katika viwanja hivi. Bwana asifiwe. Huu ndio ukweli wa mambo, hana mamlaka. Yeye alishashindwa kitambo, hata sasa hivi kwa sababu tu anachifanya. Lakini nikawa nimesema jambo hili kwamba katika kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 10 nilikuwa nasema nini mtumishi wa Mungu?
17 Matendo 10 inasema hivi: mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku
Wacha iseme. Mara hao ndugu Chacha na wenzake wakapelekwa katika maeneo hayo ya
hata Beroya.
mpaka Beroya. Beroya ya sasa ni hapa.
Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Walipofika hapa wakaingia maeneo haya ya sinagogi ya Wayahudi, wakafanya nini?
Watu hao walikuwa wa
Hakika watu hao walikuwa wangwana kuliko wale wa wapi?
Thesalonike.
Wale wa Tesalonike. Naomba kusema hivi, watu hao ni wangwana kutoka yaani kuliko wale wa kule huku nilikotoka. Maana ninapoangalia hapa huku kwetu, nafikiri kwamba kwenye redio mnasikia huku kwetu Kipsigis na Wakuru wanapigana kila siku, kila kujaa watu wamekufa pale. Ni ukienda sehemu za kule kule na Kipsigis ni yaani wachane ndio wengi kuliko wanaume, wanakufa wanakufa, na hakuna siku wanapigana na bunduki zinatumika. Hata serikali wameshindwa kuwanyang'anya. Hata hivi ninavyozungumza ni kwamba vita vipo, mnaviona kwenye TV. Kwa hivyo nimegundua kwamba mtango ndicho maeneo haya, hawa watu ni waungwana kuliko wale wa kwetu, maana wale wa kwetu kazi yao ni vita. Hapa hakuna vita, ni waungwana. Lakini sasa ndio sababu nilipotamka fungu hilo, shetani akavuruga, Ili watu wa maeneo haya wasiweze kupokea huu ujumbe. Soma mtumishi wa Mungu.
Kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Maana walipokea lile neno kwa ukevu wa moyo,
wakayachunguza maandiko kila siku,
wakayachunguza maandiko kila siku.
waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo.
Yaani wakayachunguza maandiko kila siku, yaone mambo haya ama maandiko haya ndivyo yalivyo. Ndivyo nikasema watumishi wa Mungu wana na binti za mfalme mlioko katika maeneo hayo, njoo myachunguze haya maandiko, njoo myachunguze kama ndivyo yalivyo, kama ndivyo Biblia inavyosema. Na mje Biblia zenu, ama hata kama si Biblia zenu, kama mko na Biblia, njoo na vitabu vyenu mkaandike, chunguza Webster, uchambuzi wa Biblia ni ukweli, ndivyo ilivyo. Tukiingia katika kaya na familia zetu jinsi imekuwa, muone kama ndivyo. Mrudi muone katika huduma kuu, unabii utakapokuwa umeingia tena, muanganishe ndivyo maandiko yalivyo. Mtumishi wa Mungu wa kipindi cha Family Life, nikipenda hata kutoa zawadi hapa, hao wamama wataanguka. Hawa wamama wataanguka. Hakuna mama hapa atapata jawabu hilo. Haya, ngoja tu nitoe zawadi. Kuna 1000 hapa. Hamjaniomba? Naomba yule mama ambaye amewahi kujifungua. Amewahi kujifungua, amewahi kuwa yaani mama wa mume, baadaye akawa na ujauzito, baadaye akamzaa mtoto. Simama, mmoja msaidie kuhubiri. Simama haraka, usipoteze muda. Tunataka watu mio shujaa.
Rudia, rudia vizuri.
Ninarudia, yule mama ambaye ana familia ameshazaa, naomba simame mmoja nisaidie kuhubiri. Hata hakuna wamama hapo, wote ni wanawake. Oh, simama mtumishi wa Mungu. Simama. Naomba nikiza tu swali kwenye mkutano. Naomba sikiza vizuri. Ulipokuwa na ujauzito, mtoto akawa kwenye tumbo lako, kitu cha kwanza kitu ulichokuwa ukifanya mtoto akiwa tumboni, ulifanya nini? Asikii Kiswahili.
Alienda kliniki.
Alienda kliniki. Asante. Jambo la pili, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini baada ya kwenda kliniki? Mtoto akiwa tumboni, ni nini tu ulichokifanya?
Alikuwa anafanya mazoezi.
Mazoezi. Na jambo jingine? Hayo yote umepata. Endelea.
Na kumtunza akiwa tumboni,
Ulikuwa na mtunzaji.
kujilinda nisianguke.
Asante. Hajapata 1000 yangu achikae. Sikiliza. Kuna shida moja ambayo katika ulimwengu huu, wakati tutaitatua hiyo tatizo, familia zetu itakuwa sawa. Na hata hapo watu wengi watakuwa ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Watu wamejivuna kwamba wameolewa. Nimepata mume sawa, nimepata mke sawa, lakini hakuna siku mama watoto ama mama anapochukua ujauzito akamwambia mtoto akiwa tumboni kwamba mtoto akiwa tumboni, wote nimwambie. Hata unapokuwa mzaa, hakuna siku utamwambia wakati anaponyonya matiti. Hakuna. Nani ambaye amewahi kufanya hivyo? Achukua 1000, lakini useme ukweli. Nani? Tumesahau kujua kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Watoto wetu wamekuwa wakorofi, maana hakuna maombi katika nyumba zetu. Watoto wetu wamekuwa wakorofi, hata kuomba kuombea chakula hawakuli. Ndio sababu mwingine akamwambia akasema kwamba hapa hapa nisikia kwamba kuna siku moja mmoja akaomba akasema meno ya juu ya chini ya juu yakutane, eti hapo ndio ombi watu wanakula chakula. Ndio sababu tumekuja kufunza tabia ya Mungu jinsi ilivyo. Ile tabia ilikuwa shetani ametunyang'anya, tuirejeshe kwa utukufu wa Mungu, tuirejeshe jinsi mpango wa Mungu ulivyo. Wapendwa, sikiliza, sikiliza, ni saa ambayo tunataka tumuje Mungu. Isaya, ingawa nilikuwa nimsikia mtumishi wa Mungu, basi ni Roho wa Mungu anafanya kazi. Alikuwa amepitia kidogo kile namba Isaya. Isaya 1 mstari wa 18 mpaka 20.
1:18 inasema hivi: Haya, njooni tusemezane,
Wacha iseme. Jamani, watu wa maeneo haya, njooni tuseme sasa.
asema Bwana.
Huyu ni Yesu anasema, sio mimi Chacha. Anasema hivi, watu wa maeneo haya, njoo tusemezane, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vimekwenda visivyo mapenzi ya Mungu. Sasa kwa sababu tulikuwa tumeenda mbali, kwa sababu tulikuwa tumepotoka, kwa sababu tulikuwa tumepotea, kwa sababu hatukujua ukweli, anasema njoo tusemezane. Mungu mwenyewe ndiye anahitaji watu wa maeneo haya, muje msemezane na Mungu wa mbinguni, maana nyinyi wa Mungu, Mungu ndiye anahitaji. Njooni kwake, njooni kwake wapendwa, njooni kwake wapendwa, msemezane na Mungu wa mbinguni. Soma mtumishi wa Mungu.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Sikiliza, yawezekana dhambi zetu zilikuwa zimetutenga na uhusiano wa Mungu, zilikuwa zimetutenga na upendo wa Mungu, zilikuwa zimetutenga, tumekwenda kando na Mungu. Sasa njoo tusemezane, njoo tusemezane na Mungu ili dhambi zetu zisipokuwa zimekuwa nyekundu, basi atafanya nini?
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zitakuwa nyeupe kama theluji, alafu
Zitapokuwa nyekundu kama bendera,
zisipokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, kama mkikubali na kutii, kama mkikubali na kutii,
Lakini jambo eti nini, mtumishi wa Mungu? Nimalizie hapo. Sikiliza, lakini ikiwa tu tutakubali na kutii, tutakubali na kunyenyekea. Watu wamekuwa wagumu wa kunyenyekea, watu wamekuwa kama chuma hii. Chuma hii huwezi ukaikunja wapendwa, lakini Mungu anatuambia iwapo tutakubali na kutii na kunyenyekea miguuni pake, hakika tutafanya nini?
mtakula mema ya nchi.
Tutakula mema ya nchi, sio nchi, sio mema ya nchi, nchi ya mbinguni. Sio barikiwe msomaji, sio barikiwe mpaka ushangae.
Amen. Amina.
Sikiliza wapendwa, kinachohitajika kwa Mungu wetu, njoo tusemezane na yeye. Ijapokuwa dhambi zetu zimezidi, tumeziona kwamba zimezidi, zitageuzwa, baada ya kuwa zimezidi, basi zitageuzwa kuwa nyeupe. Unajua kweli kabisa Mungu wa rehema angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama mbele zake?
Amina.
Yaani Mungu kama angehesabu dhambi zetu, angehesabu makosa yetu na miaka yako yote na siku zako ambazo umeishi katika ulimwengu huu zote, mambo ambayo umemtenda ujeuri, mambo ambayo umemtenda ujeuri. Yaani hakika wewe kabisa kabisa, jamani, fikiria kama Mungu angehesabu dhambi za Chacha, mimi huyu mtumishi wa Mungu. Unajua wakati mwingine ninapohubiri hivyo, mnasikia kwamba mimi ni mwema sana. Ni kibali cha Mungu kimenifanya nimesimama hapa. Maana nitaweza kutoa stori zangu jinsi nilivyokuwa. Unajua hata mwenyewe hamwezi kusimama hapa kusikiliza. Mtasema kwamba kweli huyu mkuu, yaani ndiye amekuja kutangaza kwamba eti Mungu amembadilisha. Mungu anabadilisha. Hata hamwezi sema amina kwamba Mungu amenibadilisha na wahubiri. Wakati mwingine nyinyi ni wajeuri, lakini kwa sababu mambo yameingia. Sikiliza wapendwa katika Kristo, ndio sababu Mungu huyu wa upendo, Mungu huyu wa amani, ana kwa ajili ya matayarisho yake ya kurudi kwake mara pili, anatuandaa tuje tusemezane naye, tuzungumuze, tukae pamoja naye, tupatane naye. Kama kuna kitu kilichokuwa kimetutenga, dhambi moja ama nyingine, basi dhambi hiyo ipate iweze kuwepo ondoleo la dhambi, tuhesabiwe haki na mwenyewe ambaye yeye ndiye mwenye haki peke yake, Yesu Kristo. Sikiza wapendwa, na hapo nikuongee Luka 21 29 30. Luka 21 29 30.
Luka 20
21 29 na 30.
inasema hivi: akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote,
Wacha iseme mtumishi wa Mungu. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingineyo yote.
wakati iishapo kuchipuka,
Wakati mti unapoanza kuchipuka,
mwaona na kutambua wenyewe kwamba
mnaona na kutambua ya kwamba
majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu.
majira ya mavuno yameisha kufika karibu.
Nanyi kadhalika, mwonapo mambo hayo yote yanaanza kutokea,
Na nyinyi kadhalika mwonapo mambo hayo yote yaanzapo kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa mbinguni u karibu.
tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo ukweli. Wewe katika mawazo yako, wewe katika fikira zako, wewe katika kuona kwako, acha kusema sasa nimesema. Wewe unavyofikiria na mtazamo wako na dunia jinsi inavyokwenda, wewe unafikiria inaashiria nini? Inaashiria mwisho wa dunia. Eti tunalalamika kwamba watoto wamechoma mashule. Wewe ufikiria kwamba dunia imeisha? Wewe unaona watoto kwamba wamekuwa wajeuri wamechoma mashule. Sikiliza wapendwa, dalili kuonyesha kwamba Kristo yu karibu kurudi. Tunaomba Mungu atufunue roho zetu, atupe roho za kiroho, na atupe macho ya kiroho, atupe masikio ya kiroho ya usikivu, ili tuweze kutambua kwamba muda huu tunaoishi sio muda wa kufurahia dunia hii. Sikiliza, tazama kweli. Anaposema kwamba myatazamapo haya, mjue kwamba mwisho wa dunia umefika. Wewe mwenyewe ujiulize, ni mambo gani unayotazama yanayokushuhudia? Mtumishi wa familia amesema wazi kwamba watoto nyumbani hawatambui wazazi. Hiyo ni mwisho wa dunia. Kipindi tumekuwa. Unajua huko kwetu mtu ambaye ametahiriwa, wacha niseme hivyo kidogo, huwezi kumuita, kuna jina tunaita umlishe, yani mlishe ndio asiyotahiriwa. Sasa unapotahiriwa ukimwita mtu mlishe, ujue kwamba hapo hapo uangalie sana utaumia huyo atakuwa kwa muda mchache, maana umemrejesha katika mtoto mdogo. Lakini mpaka sasa hivi wazazi wetu anaweza nikuta mlishi wote hata ni yako tena anataniita hivi, na mimi na watoto ninawachukua na sitakasirika, maana tulikuwa tuisha soya. Leo hii mwite mtu kwa jina hilo, kutaka kujua kwamba dunia imeisha. Sio hivyo tu, watu wote wamekuwa makaidi. Hakuna mtu mbaya katika ulimwengu. Watu wote tumekuwa makaidi kwa asili ya kwamba shetani amepanda mbegu ya ukaidi katika maisha yetu, ndiposa ule utu wa kimbingu usionekane katika maisha yetu, ili tukajiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ndio sio ajabu ndugu yangu mpendwa, hata mtumishi wa Mungu jana asema jambo na akasema, wewe hata ukipigwa na mke wake shukuru tu, kwa sababu ni muda umefika, iwe hivyo na hakuna kizuizi, ila tu atakayetuokoa ni Mungu wa mbinguni. Iwapo tutamnyenyekea Mungu, iwapo tutamsujudia Mungu, hakika hayo hayataonekana katika familia zetu, hayataonekana, vita havitaonekana katika ulimwengu mzima, havitaonekana katika nyumba zetu, katika mke na mume, katika watoto wetu na wazee, hakuna. Maana Mungu ndio atakuwa mtawala. Na kama Mungu sio mtawala, kama hatutamkubali Mungu amtawala katika maisha yetu, tujue kwamba tuko katika hali ya hatari. Ndio sababu tunahubiri. Soma taratibu na macho mtumishi wa Mungu. Hilo hilo.
Inasema hivi, nanyi kadhalika mwonapo mambo hayo yote yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu.
Wacha iseme. Na nyinyi kadhalika mwonapo mambo hayo yote yaani yakianza kutokea, tambueni ya kwamba Ufalme wa mbinguni u karibu. Hata nikiuliza jambo rahisi tu, wacha niulize jambo rahisi tu. Amerika na Irani ni nini wanagombania? Irani iko hapa, Amerika ndio ile kule, lakini inapaa kwa ndege kutoka huku inakuja kutandika. Sasa ni tuangalie hilo tu. Angalia Kenya, katika nchi ya Kenya kuna amani? Hakuna. Maandamano kila siku, watu wanakufa. Tanzania nchi yetu jirani, mliona huyo Mama Suluhu, anamuita Mama Suluhu, mliona wakati wa uchaguzi 98% aliyopita nayo katika uchaguzi.
Naam.
Ni mtu gani anaweza pita 98%? Nani huyu? Amepewa kiasi gani? Akatumia uwezo ambao sio halali. Leo ndio rais. Juzi masikia akimwambia rais wetu kwamba Wakenya wao wa Tanzania vijana wanaojifanya wanapotoka huko wakifika mpaka Bagwaji na wakirudi wakija huko Bagwaji, yaani kwamba wakicheza masasi wakifanya nini? Jamani, hakuna huruma katika ulimwengu. Wewe unayekaa Ukifikiria kwamba kuna huruma katika ulimwengu, shetani hatakuvumilia. Shetani hatakuvumilia mpendwa. Hatufanya nini? Shetani amefika muda wake wa kufanya kazi asubuhi, mchana kutwa na jioni, usiku kucha, maana anajua tayari wakati wote umekwisha. 32 inasema nini, mtumishi wa Mungu?
Inasema hivi: Amin nawaambieni,
Wacha iseme. Amini nawaambieni, kizazi hiki, kizazi hiki
kizazi hiki kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie.
Sasa kama Mungu amesema wewe ni nani? Ndio sababu naona kwa kizazi kimekuwa kikaidi. Kizazi hiki kimekuwa kikaidi. Hata kwa neno la Mungu wamekuwa wakaidi. Hata katika familia wamekuwa wakaidi. Katika mashule wamekuwa makaidi. Katika nchi wamekuwa makaidi. Yaani kila upande wamekuwa makaidi. Hata wewe unayesikiza wewe ni kaidi. Hata wewe unayesikiza wewe ni kaidi. Hata mimi huyu ninayehubiri mimi ni kaidi. Lakini sikubali basi nibadilishwe. Sikubali ubadilishwe. Yule unayesikiza ukiwa nyumbani sio ubadilishwe. Kwa nini wewe kaidi? Yaani mpaka Mungu akasika sema kwamba kizazi hiki hakitapita, maana kizazi hiki ni kikaidi, ni kiwemo. Maana nikisema siwemo, isimo, na mimi niko katika dunia hii nitakuwa najidanganya. Ama kama ni wangu nasema, basi nani ambaye sio mkaidi hapo? Njoo nikupiga kofi hapa. Ta. Alafu geuza tena pande huu ta. Tuone kama utavumilia. Hutanishika tai. Tumekuwa wakaidi wajeuri mbele za Mungu wetu wa mbinguni. Ndio sababu tuko katika kutano hili na tuko katika viwanja hivi tukitangaza habari njema ya ukombozi kwamba imewafikia, imekuja mpaka mlangoni mwenu, hata watumishi wa Mungu wanawatembelea wakiwaalika ili mje kusikiliza ufalme, neno la ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, Amos ni 4 mstari wa 12. Amos ni 4 mstari wa 12.
Kitabu ni cha Amosi 4.
Kwa sababu Kristo anarudi mara ya pili hivi karibuni, anatuambia tufanye nini wale mnayemsikiliza? Songa mtumishi wa Mungu.
Inasema hivi 12 ya Amosi 4. Basi nitakutenda hivi,
Basi nitakutenda hivi, Israeli,
ee Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, ee Israeli.
kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, Israeli.
Ee Israeli.
Simsema amina.
Amina.
Israeli ni wale wanyenyekevu tayari wamemnyenyekea Yesu Kristo, ndio anaitwa Israeli. Watiifu washikao amri za Mungu, hao ndio Israeli. Yawezekana wewe leo uwe mmoja wa Israeli. Siseme amina.
Amen.
Wakati mwingine una hasira ama ni mambo yameingia. Wacha sasa tubakie sasa. Sikiliza. Wapendwa, sikiliza. Sikiliza. Mathayo ni 24, 23, 23, 24. Gonga hapo mtumishi wa Mungu.
Mathayo 24:23. Wakati huo mtu akiwaambia,
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama,
tazama Kristo yu hapa au yu kule,
Kristo yuko hapa ama yuko kule, msisadiki, kwa maana
msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo, manabii wa uongo.
watatokea makristo ya uongo. Ndio sababu tunakuja kwa hubiri kwamba kunao makristo uongo, kunao manabii wa uongo. Ndio sababu tunaona kwamba Wakristo wa kweli na haki, mkiangalia kwenye viwanja hivi hakuna watu, maana hapa kuna ukweli, hapa hakuna watu. Ndio sababu watu ukweli uko hapa. Kama ingilikuwa ni uongo, Mackenzie kama nilikuwa hapa, Mackenzie kama nilikuwa hapa, watu hapa nilikuwa wamejaa, walikuwa wamefurika. Wakati mwingine nacheka, unajua ukicheka unaongeza miaka. Sikiliza, eti mtu anakuambia jini kesha basi ufe uende mbinguni, na yeye anafanya bajeti ya 60,000 per day. Na mbona usimuulize, mbona wewe unafanya bajeti ya 60,000 per day na wewe unaniambia mimi nife niende mbinguni? Kwa nini hutaki kwenda? Kwani mimi chacha nikuhubiri uende mbinguni na mimi siko tayari kwenda mbinguni? Leo hii kama Mackenzie angekuwa hapa hapa kwenye viwanja hivi, mngeshangaa huu mkutano. Sikiliza, si ajabu. Na huu ni ushuhuda kamili, na ikiwezekana Sitamtaja jina, ikiwezekana kama atasimama imara ataweza kuwashuhudia hapa baadhi ya sabato ambazo ziko mbele yetu. Kwa makanisa mengi hapa Nairobi, hapa mmeweka hata kila chumba kimekuwa kama kioski. Yaani kanisa imekuwa kama kioski. Ngoja niwaambie, hivi vioski mmeona vimewekwa hivyo hivyo, nyinyi ndio vitawanyonga baadaye. Vitawanyonga baadaye. Niwaambie hakika. Hapo tuko kutamka ukweli na kuhakikishia tuwatangazia habari njema ya ukombozi kwamba hivi viosiki mnavyoona vingi tu, unaweza fikia ni duka, unafikia kwamba ni duka, kumbe ni dini. Wewe jiangalie, sikiliza. Na hapo Nairobi makanisa ni mengi tu. Hivi ninavyosema sio kwamba ni uongo wapendwa, sio kwamba na mhubiri huyu, lakini ngoja niseme, nilikuwa sijakuja huko, akaniambia sikiliza, ninasumbuka 1 2 1 3, ikawa ni shida kweli. Ikawa ni kanisa fulani aliloingia, baada ya kuingia hayo makisha uongo, akawa jamani, kwenye Biblia mmesikia kwamba kuna nyota, eti kuna mtu ana nyota, eti ukija kwenye kanisa langu una nyota ya kufanya watu waingie, pesa siingie.
Hamna.
Mtangu tumekuwa hapa tumeomba pesa.
Hamna.
Kuna mtu hapa ambaye tumetembeza nani tukitembeza hivi, toa sadaka, toa sadaka.
Kitasa.
Sadaka inatolewa siku ambayo ni ya kumsujudu Mungu, ile ambayo Mungu mwenyewe aliyoitenga. Hapa ndio angalau siku zote sasa za kumwabudu Mungu, lakini kuna siku imetengwa ya kutoa sadaka. Lakini kuna wengine wamesema kwamba wewe ukishaingia kwenye kanisa lake wewe ni nyota. Wewe binti akawa ananiambia kwamba alipoingia kwa miezi 6 wakajenga kanisa, lakini yeye kama atakubali aseme mwenyewe, atasema tutaingia hapa na kwenye barabara. Tena kwa miezi 6 hiyo wakawa wamenunua gari la ajabu ajabu tu. Sasa binti akasituka. Aliposituka akatoka. Alipotoka akafuatiliwa. Kwa nini umetoka? Na wewe ndio nyota yetu. Ilikuwa hiyo kanisa ndio liko hapa, watu walikuwa wamejaa. Maana ni nyota. Nimuone kama yule madamu vile alivyo mweupe niseme awe ni nyota. Maana tena haya makanisa yanapenda watu weupe tu. Maana hao ndio wenye nyota. Sikiliza. Makristo ya uongo na manabii wa uongo watatokea. Huku kwetu kuna magari yanakuja makubwa makubwa tu yakitangaza mkutano huko Nakuru, huko Nairobi, nauli ni bure, muende kupata ukombozi, muende kupata ambao mmekuwa tasa, ambao mmekuwa viwete na vibovu, mwende mpate. Watu wa Mungu watatoka pale, wanakuja wanamaliza mwezi mzima kurudi wako vile vile. Uwete ni vile vile, uziwi ni vile vile, upofu ni vile vile. Ninashindwa sasa, uponyaji uko wapi? Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu, ni matendo yalikuwa yanamdhihirisha kwamba huyu anaponya. Na hata hivyo sisi tangu tuje hapa tutasema kwamba tunaponya, hatutasema. Hakuna mtu ambaye amesikia kwenye masikio yetu kwamba tunaponya. Lakini jaribu uje hapa, alafu ulete hoja zako chini, uje miguuni pa Yesu, tuone kama Yesu atakuponya. Yesu ndiye anaponya, sio chacha.